Vipi vipi wenzangu, karibu katika show yetu kubwa, show bab kubwa, show ambayo unaipenda ukiwa nami Peace Boy Music. Wengine mnanijua kama presenter, bado ni jina langu. Lakini leo niko na msanii, msanii mkubwa, msanii anayetambulika, msanii ambaye ni maarufu sana nchini Kenya, msanii ambaye ameshinda zawadi mingi, yaani msanii ambaye ukimsikia, ukisikiza nyimbo zake za Injili ama zile zingine, ya kwanza, kitu ya kwanza ambacho najua na huyu msanii ni kwamba amechanganyikiwa, kwa sababu saa zingine anapenda nyimbo za Injili, saa zingine anapiga zile nyimbo za dunia. Sasa sijajua haswa ye uko upande upi katika mziki wake, si ndio? So ningependa nimuintroduce, alafu atuambie jina yake, atuambie leo yeye anafanya ni side gani ama ni upande gani ambaye yeye tumuweke katika gospel ama tumuweke katika secular. Karibu.
Asante.
Ningependa uniambie jina na uniambie tukuweke side gani katika industry hii ya mziki.
Yo, yo, this is your boy Eva Silent, aka the Simple Rapper, aka Ghetto Boss Master, aka GIG CEO, aka Woten, yani teni ndio mom, alafu yeah.
Majina yote hayo ni yake, anajisifu sana. Unajua anajisifu kama wale watu ambao walikuwa wanasema ya kwamba wameua simba ambayo imekufa, ndio huyu sasa. Ila jajibu swali langu, tukweke side gani ama tukweke upande upi katika music hii ya
Okay, mimi ni msanii.
Ehe.
I am a musician, so I do, nafanya kila kitu.
Kwa hivyo we tusiseme we ni secular ama we ni gospel, we unapita tu na yote.
Napita yote, bora tu idea imekuja.
Uko na role model?
Azi, sina role model.
Una role model?
Sina role model.
Nani alifanya ukaanza ama nini kilikufanya ukaanza kujihusisha na katika njia ya muziki?
Nini ilifanya nikaanza? Okay, sikumbuka nikiwa bado class 5. Hapo ndo nilijua mimi ni msanii nikiwa class 5, though sikuwa serious vile na msanii. Like, na nini. So nilikuwa nasikiza ngoma za, nilikuwa napenda Shaggy, huyo jamaa wa nje, alafu nilikuwa napenda Eko Dydda. Yeah, nilikuwa nasikiza ngoma mostly za Eko Dydda. Yeah. So hapo ndio actually niko Raima na mabeshte zangu wangu fulani, so tulianza nilileta tu hiyo idea like tunaweza imba, unaona, tunaweza imba, so tuandike ngoma. So mimi nikawakusanya, tulikuwa watano, nikawakusanya tukaanza kuandika, kuchora ngoma. Tulichora ngoma yetu ya kwanza fulani hapo, like ilikuwa tu ile ya kujoke joke, ya kujoke joke tunayo tu shule. Na hapo ndo nilianza ku
So nasema hii safari yako ya uimbaji umeanza kama bado katika shule ya msingi huko class 5.
Nikiwa class yeah, kidogo class
So watu wengi sana wakufahamu ama wanakujua kama Eva Silent. Unaweza tuambia jina yako real?
5. Jina yangu real tu ni Eva Silent.
Hilo ni brand. So hivi kama leo ungekuwa rais, ni nini ungebadilisha Kenya hii?
Ningekuwa rais, lakini ningeona venye nafanya hao wasanii. Unajua usanii ni job, ni kama tu wacha tu usanii ni job, ni kama tu mtu anatoka nini kwa nyumba anaenda kuhustle. So nikaona venye naweza saidia wasanii pia, hiyo nini ikue hadi hao wasanii wenye wako down, unaona, hao wenye ndio wanaanza pia, so long as wewe ni msanii uone venye unaweza get kitu, unaona, kwa nini yako, kwa kazi yako.
Leo iwapo nikupatia dakika 5 na rais wa Kenya, ni nini unaweza mwambia?
Dakika 5. Mimi naweza mgotea tu.
Unasema huna kitu ya kuambia rais?
Sina kitu ya kumwambia.
Wengi wanasema rais anafanya kazi, wengine wanasema rais hajafanya kazi. Kiwewe, rais ame
Kusema tu kweli, swali unaniuliza mimi actually hata sifuatani. Like politics I don't follow.
2027 utapiga kura? Rais, kuna kura moja iko hapa undecided, haijulikani. So unaweza kuja ujue venye unamuongelesha vizuri. Anasema angekuwa rais wa Kenya, angejua venye anasaidia wasanii. Lakini swali ni je, unataka msanii asaidiwe aje?
Usanii. Like niseme venye nimesema tu usanii kazi. So yeah, ni wanajituma.
Ni kazi ndiyo, na wasanii wanajituma, Lakini sasa wewe ni rais, unataka kumsaidia msanii, utasaidia msanii aje?
Aha.
Ndio Wakenya wote wajue ya kwamba tumesaidia msanii, amesaidiwa. Maana sanaa ni kubwa, maana mwigizaji ni msanii, mchoraji ni msanii, si ndio? So wewe mwimbaji bado Ni msanii. So ili usaidie msanii, namaanisha wasanii wote, ni nini kama rais? Sasa hii rais anakusikiza na kile ambacho unaweza sema ndiye inaweza kuwa ni advice yake kubwa yenye amepata hii mwaka mzima. Ni nini unaweza fanya kusaidia msanii wa Kenya?
Actually mimi nasema tu naweza saidia wasanii.
Kwa sababu Wakenya wengi wanasemanga wanataka kusaidiwa, lakini wajuangi wasaidiwe kivipi. Maana utauliza Mkenya, wewe rais sahii akikwambia nikusaidie na nini, utamwambia kupee nini? Wengi wajua wanataka wapi. Unaona, nimemuuliza nikimpea dakika 5 na rais, ataambia rais ni akasema atamgotea tu. Lakini ukipata wakipiga sasa ama wakiongea, oh rais afanyi hii, oh rais afanyi hii, ni nini hicho ambacho rais afanyi ama ni nini hicho ambacho rais amefanya ambacho una feel like rais amefanya kazi ama hapa rais ameanguka? Wewe pia hapo kwa comment section ningependa uniambie, leo nikikupa dakika 5 na rais unaweza ukamwambia nini? Na leo nikikwambia na kupatia 24 hours ukuwe rais wa Kenya, ni nini ambacho unaweza badilisha? Yeye anasema anaweza taka kusaidia wasanii. Wewe kama msanii ambaye unanisikiza, wewe kama msanii ambaye unatutazama siku ya leo, ni nini hapa ambacho rais akifanya una feel amesaidia msanii? Mimi kama msanii, kile ambacho naweza fanya nikitaka kumsaidia, kama ni, iwapo na ningekuwa rais, ningesema ya kwamba msanii yoyote asikatwe tax. Wakati Skiza tu natuma pesa yetu, wakati tunaenda pale, nimeenda kwa YouTube, tusikatwe tax kale ka 20%. Una tunakatwa tax. Mimi hiyo rais akitolea hiyo tax nasaidika. Mimi kama msanii ningekuwa rais nitake kusaidia msanii, ningetoa ile threshold ya 4 hour, ya 4K watch hours pale YouTube. Ningetoa ile minimum four, sijui maximum followers pale FB na TikTok. Ninge make sure TikTok hailipi tu watu na views kidogo kidogo. At least mtu anapata kitu, kwa sababu sisi tunapata pesa na TikTok, na Facebook na YouTube. So tukitolewa tax na tutolewe ile ati lazima ukuwe na 10K followers ama wapi ama ukuwe na 4K watch hours, as long as unafanya content, ningekuwa rais, wewe pata kitu yako kidogo. Ningekuwa rais, ninge make sure hakuna fee yoyote unalipa ili ushoot hii Kenya mzima. Uende kwa game park, uende wapi, kwa sababu wazungu wanakuja wanapiga movie tamu tamu. Wewe sasa hivi nikitaka kufanya movie kali, nikienda ndalipishwa, ndaambiwa nitoe pesa ya license. So hivyo ndo nataka msanii niambie, wewe kama msanii ni nini ungekuwa rais ungebadilisha kusaidia msanii wa Kenya? Sawa sawa. So niko na quick fire questions kwako, si ndio? So quick fire questions namaanisha unanijibu haraka haraka venye inakuja, si ndio? So swali yangu ya kwanza, CCTV in full inamaanisha nini?
Ah.
Swali yangu ya pili, mara ya mwisho wewe kufanya tendo la ndoa ni lini?
Sikumbuki.
Swali yangu ya tatu, uko na mpenzi?
Sina.
Swali yangu ya nne, ni wapi ambapo umewahi fanya tendo la ndoa ukafeel hadi wa leo unakumbuka unacheka tu?
Wapi ama lini?
Wapi? Ni sehemu ipi ambayo umewahi kwa mahindi? Ama umesema nini?
Ama lini? Ama lini?
Okay. Ni wapi hapo ambapo umefanya tendo la ndoa alafu hadi wa leo ukikumbuka unajicheka tu?
Kuna mchezo.
Swali yangu ya sita ni kukuuliza, kati ya baba na mama nani muhimu?
Wote.
Iwapo unaambiwa uchague mmoja, utachagua nani?
Mama.
Mama. Mababa, mnakwanga mmekosea nini watu? Kwa sababu Wakenya wengi ukiwauliza hilo swali wanakwambianga tu mama. Mbona mama na si baba?
Siwezi explain lakini mama.
So swali yangu ya nane na swali la mwisho, wewe utaoa lini?
Sawa.
Wasichana wote ambao mnamjua Eva Silent, wewe kama alikwambia atakuoa, kama jana unajua ulikuwa umempea hiyo kitu, kama ni juzi, chana na huyu. Amesema ataoa, siku atakuwa ready akutafute. That is all I had for today. Till we meet next time again, I'm a presenter Peace Boy Music. See you. Ciao.